Na hii
Basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
ufalme wa Mungu umeweza kutujilia. Na hii ingine inaweza kutuambia kidole ama chanda cha Mungu ambacho kinaweza pia kutumika kutoa pepo, ufalme wa Mungu umeweza kutujilia. Sasa tunaweza kupata ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kutumia ile ambayo ni Roho wake Mtakatifu ili kuweza kuziandika zile mbao mbili ambazo aliweza kumpa Musa katika mlima ule wa Sinai. So tunaenda kujifunza sheria hizi moja baada ya nyingine, na tutapata ya kwamba iwapo tunaweza kuzishika ama la. Kitabu ni kile cha Kutoka 20 kuanzia fungu lake la pili, inasemaje?
Inasema hivi, mimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi Bwana Ametuambia tusiwe na miungu ingine ama mingine ila yeye. Na sisi kama binadamu nyakati hizi tunapata ya kwamba tuko na miungu mingi ambayo tumeweza kujiundia. Kazi yako ile ambayo unafanya saa hii ukiweza kutisikiza inaweza kuwa imekuwa miungu ama kamungu kwako, na unaweza jiuliza kwa njia gani? Tunapata ya kwamba Mungu ameweza kutuambia tuweze kumpenda kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa moyo wetu wote.
Akili zetu zote.
Hivyo ukiweza kupenda kitu kingine ambacho si ni tofauti na Mungu, hicho ndio inakuwa kama kamungu kwako ama miungu kwako. Na tunapata ya kwamba ukiweka kazi yako unaipa masaa mengi kuliko kazi ile ambayo ni ya Mungu ama kusoma neno lake, tunapata ya kwamba kazi hiyo yako imekuwa kama ni miungu kwako. Na tunapata ya kwamba watu wengi katika nyakati hii wanasema ya kwamba haijalishi kile ambacho wanaweza kuamini, ya kwamba wanaweza muamini Mungu na waweze kukaa pale nyumbani bila ya kwenda kanisani. Lakini tutakavyoenda kujifunza katika sheria hizi ambazo ni za Mungu, tunapata ya kwamba kuna amri moja ambayo inaweza kutufunza kuhusu kuishika ile ambayo inaitwa Sabato. Fungu lake la tatu linasemaje?
Fungu la 4 nasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Imetosha. Tunapata ya kwamba Mungu anaweza kutuambia tusiweze kujifanyia ile ambayo inaitwa images, graven images, sanamu ile ambayo ni ya kuchonga, ili tuweze kuiabudu.
Sanamu ya kuchonga.
Tunapata Mungu mwenyewe anasema yeye ni Mungu mwenye wivu na hataki kitu chochote kile kiweze kuabudiwa isipokuwa yeye. Amri inayofuata inasemaje?
Inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Usilitaje jina la Mungu Bwana wako bure,
maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia
maana Bwana hata kuhesabia kwamba hujafanya dhambi ama hauna hatia hapo.
mtu alitajaye jina lake bure.
Mtu ambaye analitaja jina la Bwana Mungu wake bure. Tunapata ya kwamba katika maisha haya kuna mambo ambayo tunafanya, unajipata ya kwamba umeweza kufanya, na tunapata kile kitu ambacho unafanya mara kadhaa inakuja inakuwa kama ni tabia kwako. Na tunajifunza katika lugha ile ya Kiswahili inasema tabia ni ngozi ya mwili. So tabia hii ikiwa kama ngozi yako ya mwili inakuwa ngumu sana kuweza kuiacha. Na tunapata ya kwamba watu wengi katika nyakati hizi wanaweza kulitaja jina la Bwana Mungu wao bure. Na hiyo inaonekana ya kwamba Mungu anasema ni makosa. Amri inayofuata inasemaje?
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato utakase,
Mungu anatuambia tuikumbuke siku ya Sabato na tuweze kuitakasa.
siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita, wewe mama hapo, wewe baba hapo, wewe kijana ambaye unafanya kazi yako hapo, Umepewa siku 6 ili uweze kufanya kazi zako.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba ni nini?
Ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo ambayo ni ya sabato, tunapewa amri ya kwamba tusiweze kuifanya kazi yeyote,
wewe wala mwana wako,
wewe wala mwana wako pale nyumbani, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi,
wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Maana kwa siku 6 Bwana Mungu aliweza kuzifanya nchi na mbingu,
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Akastarehe siku ya saba,
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
akaibarikia na akaweza kuitakasa. Wengine wanaweza jiuliza ya kwamba sheria hizi Mungu aliweza kuzifanya aje, ama hiyo sheria ya 4 aliweza kuishika aje? Na tunapata ya kwamba kitabu ni kile cha Mwanzo 2 kuanzia fungu la kwanza inasemaje?
Kitabu gani mtumishi?
Mwanzo
Mwanzo
2:1 hadi fungu lake
Biblia inasema hivi, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba
Na siku ile ambayo ni ya saba
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Mungu aliweza kuimaliza kazi yake yote ile ambayo aliweza kuifanya, akaweza kustarehe katika siku ile ambayo ni ya saba,
akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yote ambayo alikuwa anaifanya,
Mungu akaibarikia siku ya saba,
akaibarikia siku ile ambayo ni ya saba na akaifanyia nini tena?
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyeumba na kuifanya.
Aliyeumba na kuifanya. So kama Mwenyezi wetu ambaye ni muumba wetu anaweza kustarehe katika siku ambayo tunapata ni ile ya saba, wewe kama mwanadamu unawezaje kukiuka ile sheria ambayo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe aliweza kuishika? Basi anatuambia hapo, ukiweza kukiuka ile amri hauna uhai kwako. 19:17 kitabu ni cha Mathayo
Mathayo 19:17 Biblia inasema hivi.
inasemaje?
Inasema hivi, inasema akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima
Aliye mwema ni mmoja. Oh, tukitaka kuingia katika ule uzima ambao ni wa milele, oh, unapaswa kuzishika amri.
zishike amri.
So ukishika amri moja na uweze kukiuka ingine, ni kama umeweza kuiharibu amri zile ambazo ni zote, na hakuna ule ufalme wa milele kwako. Kitabu ni kile cha Yakobo 2:10.
Inasema hivi, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria hiyo ambayo ni yote, ambayo tutaenda kujifunza ambazo ni 10,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja, tunaweza kupata unaweza kuwa umeweza kujikwaa katika sheria ile ambayo ni ya Sabato, ile ambayo ni ya kujiundia sanamu, ile ambayo ni kuabudu miungu mingine. Ukiweza kukiuka moja kati ya hizo, umefanya nini?
amekosa juu ya yote.
Oh, amekosa juu ya yote. So ukiweza kuishika amri moja na uweze kukiuka zingine, ni kama umeweza kuiharibu ile sheria ambayo ni yote. Na tunapata ya kwamba watu wengi wanasema mimi siwezi kuenda kanisani kwa sababu wanasema salvation is personal, ama wokovu ni ya mtu binafsi. Tunapata ya kwamba unaweza sema ni ya mtu binafsi, hatukatai, lakini wewe ukienda kupotea, Mungu pale mbinguni anahuzunika sana. 33:18 kitabu ni cha Ezekieli. Tupate ya kwamba wewe kama mtenda dhambi hapo unaposema ya kwamba haijalishi kile kitu ambacho unaweza kukiamini ama kama huwezi kuzishika zile ambazo ni sheria za Mungu, Mungu anaweza kuhuzunika sana, na kuna kitu ambacho tunaenda kujifunza hataki kituweze kutupata. Inasemaje?
Inasema mwenye haki ageukapo
Mwenye haki ambaye ni wewe mama pale, wewe baba pale, ugeukapo
na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika maovu hayo.
na kuiacha haki yake. So Ulipokuwa mwenye haki lakini ukageuka ukaenda katika maovu, tunapata ya kwamba utaweza kufa katika maovu hayo. Na tunapata ya kwamba Mwenyezi Mungu ukikataa sauti ile yake ambayo ni ya Roho Mtakatifu inayokuita kila na wakati utendapo dhambi, inaweza kuondoka kwako, hakuna wokovu kwako. Sheria ile ambayo ni ya tano inasemaje, msomaji?
Inasema hivi, inasema kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 12, waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Oh, so tunapata ya kwamba ukiweza kukiuka zile sheria ambazo baba yako na mama yako wanaweza kukupa pale nyumbani, siku zako humu duniani zinaenda kufupishwa. Na katika wakati huu ama katika mida hii ambayo tunaweza kuishi ya dunia hii, tunapata ya kwamba kuna vifo vingi vya wale ambao ni vijana ambao hawajakomaa vizuri kuwa watu wazima, na tunajiuliza sababu ni gani? Ila tunaweza kupata mojawapo ya kile ambacho kinafanya wanakufa mapema ni ile ya wanakataa kuzishika sheria ambazo ni za wazazi wao. Na usiposhika sheria ya mzazi wako, na tunajua ya kwamba mzazi anaweza kumrepresent Mungu hapa duniani. So usipozishika zile amri ambazo anaweza kukupa, siku zako humu duniani zinaenda kufupishwa. Amri ya sita yasemaje?
Inasema usiue.
Usiue. Teremka.
Inasema usizini.
Usizini ni ile ya saba.
Usiibe.
Usiibe ya nane.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usitamani mke wa jirani yako. Wala mtumwa wake.
Wala mtumwa wake.
Wala mjakazi wake. Wala ng'ombe wake. Wala punda wake.
Wala punda wake.
Wala chochote alicho nacho jirani yako.
Oh, tunapata hizi zote ni sheria ambazo Mwenyezi Mungu anaweza kutupea, na anatuambia kwamba tusipozishika amri hizi hatuna uzima ndani yetu, kwa sababu tunapata yule ambaye anaweza kuzishika hizi amri ambazo ni za Mungu, kuna kitu ambacho anafanya kwa Mungu. Kuna kitu ambacho anaweza kufanya kwa Mungu. Tunapata 14, 15, kitabu ni kile cha kitabu kile cha Yohana
14 na 15 nasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu.
mkinipenda So tukimpenda Bwana tunaweza kuzishika amri ambazo ni zake. So tunapata ya kwamba ukiona wewe hauzishiki hizi amri ambazo ni za Mungu, wewe haumpendi Mungu, kwa sababu alituambia tuweze kumpenda kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. So ukipata ya kwamba unaihalifu sheria ambayo ni moja kati ya ile ambazo ameweza kutupa, wewe hauwezi kumpenda Mungu. Na tunapata wazazi wetu wa kwanza ambao walikuwa Adamu na Hawa, kuna kitu ambacho waliweza kukifanya ambacho kiliweza kuleta dhambi humu duniani. Na tunajifunza ya kwamba kukiuka sheria ndiposa tunaweza kupata dhambi. 3:5 ni kitabu kile cha Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza
3:4.
3:4 nasema hivi, atendaye dhambi afanya uasi, Kwa maana dhambi ni uasi.
Atendaye dhambi afanya uasi. Oh, so ukifanya dhambi umeihalifu ile sheria ambayo ni ya Mungu. Na tunapata ya kwamba wazazi wetu wa kwanza waliweza kupewa sheria ambayo walikuwa wanapaswa kuifuata, na tunapata walipokosa kuifuata ndiposa dhambi ikaweza kuingia katika ulimwengu huu. Kitabu ni kile cha Mwanzo 3:2 Ama anzia 1 tuteremke.
Mwanzo 3 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema hivi: Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni alivyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke,
Akamwambia nini mwanamke?
Eti hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya mti yeyote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, Matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu alisema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Akamwambia nini nyoka? Msiale Oh, so wakienda kuiguza ama kuila, tunapata ya kwamba walifaa kufa. Na tunapata kuna sheria ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa, akawaambia wasiweze kuuguza ule mti ama kuweza kula matunda ya ule mti ambao ni wa uzima, ambao ulikuwa katikati ya shamba lile ambalo ni la Edeni. Lakini nyoka ambaye alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote akaenda kumdanganya mwanamke, na tunapata mwanamke akaweza kulitamani lile tunda na akaweza kulila, ukiteremka hapo chini. Na tunapata ya kwamba kuanzia hapo mwanadamu akaweza kutenda dhambi. 3:15 hapo inasemaje?
Inasema hivi 3:15, nami Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nami nimefanya hivi. Nimeweka ama nitaweka uadui kati yako na wewe mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
So huyu ni nyoka ambaye anaongeleshwa, na tunaweza kujifunza ama tunaweza kujiuliza nyoka huyu ni nani? 12:9 Ufunuo wa Yohana. Tupate kuchambua nyoka huyu ambaye anaongelewa katika kitabu kile cha Mwanzo ni nyoka yupi? 12:9 Ufunuo wa
Inasema hivi, yule nyoka akatupwa,
Yule nyoka akatupwa,
yule joka akatupwa, yule mkubwa,
yule ambaye alikuwa mkubwa, nyoka ambaye ni wa zamani sana,
nyoka wa zamani, aitwa Ibilisi na Shetani,
oh, aitwaye Ibilisi na Shetani.
Na Shetani.
So tunapata ya kwamba nyoka yule ambaye anaweza kuongelewa katika kitabu kile cha Mwanzo ni Shetani, na tunapata Mwenyezi Mungu aliweza kuweka uadui kati ya uzao wa yule nyoka ama uzao wa Shetani na uzao ule ambao ni wa nani?
Na mwanamke.
Ni wa mwanamke. Na tukiweza kujifunza ama tukiweza kupata muda, tunaweza kupata ya kwamba uzao ule ambao ni wa mwanamke ni Yesu Kristo, na hilo labda muda ukiweza kuturuhusu tutaweza kuliangalia. So tunapata ya kwamba Kristo wakati ule aliweza kuwahukumu wale ambao walikuwa wanadamu, kuwahukumu wazazi wetu ambao ni wa kwanza. Tunapata ya kwamba aliweza kuwatimua katika shamba lile la Edeni, na basi kulikuwa na ile need ama ile hitaji ya kwamba mwanadamu aweze kurejea katika makao yake ambayo ni katika shamba lile la Edeni. Basi tunapata ya kwamba kulikuwa na mazungumzo pale mbinguni na Mwenyezi Mungu na mwana wake wakaweza kukubaliana ya kwamba mwanawe aje atufie pale msalabani ili tuweze kupata ule uzima ama tuweze kuweza kuuishwa, tuweze kurudi katika ule uhusiano ambalo tulikuwa pale mwanzo na Mwenyezi Mungu. Kitabu ni kile cha Wakolosai 1:20.
Wakolosai 1 mstari wake wa 20 Biblia inasema hivi, mstari wake wa 20 inasema,
Inasemaje? Inasema
na kwa yeye
Na kwa yeye ambaye ni Yesu Kristo
na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote,
aliweza kuvipatanisha vitu vyote,
na nafsi yake akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, na kwa yeye ikawa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
So tunapata vile vitu ambavyo vilikuwa pale mbinguni Na hapa duniani viliweza kuletwa pamoja, ambavyo vilikuwa vimeweza kutenganishwa na ile ambayo tunaweza kuita dhambi. Na tunapata Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, ndiposa damu yake iliweza kutiririka msalabani na ikaweza kutupa ule uponyaji kutokana na hii dhambi. 3:16, kitabu ni kile cha Yohana, inasemaje?
Inasema hivi, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Maana kwa jinsi hii Mungu ambaye hako pale mbinguni aliweza kuupenda ulimwengu huu
hata akamtoa mwanao pekee,
hata akaweza kumtoa mwana wake yule ambaye ni wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu aaminie asipotee, ili aweze kuwa na uzima wa milele. So tukiweza kumwamini katika huyu Yesu Kristo, tunapata ya kwamba tuna uzima ule wa milele, lakini tukiweza kukiuka hatuna huo uzima. 17 inasemaje hapo chini?
Inasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana wake kutoka kule mbinguni aje humu ulimwenguni kufanya nini?
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali ulimwengu uweze kuokolewa katika yeye. So katika Kristo ulimwengu huu unaweza kuokolewa. Na tunapata sisi kama wanadamu tuliweza kuikiuka ile ambayo ni sheria ya Mungu, ndiposa tukaweza kutupwa kutoka katika lile shamba la Edeni. Lakini Mwenyezi Mungu anatupa uzima kupitia yeye ambaye ni Kristo, ili tuweze kuurithi ule ambao ni mji ule mtakatifu ambao kila mtu anaazimia kufika pale. Na tunaweza kujiuliza ya kwamba sheria hii ama Mwenyezi Mungu aliweza kumtuma mwanawe humu duniani kwa sababu ipi? Hilo ndilo swali ambalo tunaweza kujiuliza sisi kama wanadamu katika wakati huu. Na tunaweza kupata jibu katika kitabu kile cha Isaiah 42 fungu lake ni la 21.
Isaya 42 mstari wake wa 21
Na 21 inasemaje?
inasema hivi, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake,
kuitukuza sheria
kuitukuza sheria. So tunapata ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kumtuma mwana wake ili aweze kuitukuza hii ambayo ni sheria. Teremka
na kuadhimisha.
na kuadhimisha.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
So sisi tuliweza kuibiwa na kutekwa na dhambi ambayo tuliweza kuihalifu ile sheria ambayo tuliweza kupewa na Mwenyezi Mungu katika ile ambayo tunaweza kuita from the beginning ama hapo mwanzo. Na tunapata ya kwamba aliweza kumtuma mwanawe humu ulimwenguni ili aweze kuinua ile ambayo ni sheria yake. Na tunaweza kujiuliza kwa nini akamtuma mwana wake ili aweze kuitukuza ile sheria ambayo ni yake. Kitabu kile cha Zaburi 119 126 inasemaje?
119 mstari wake wa 126. Biblia inasema hivi, inasema kwa wakati umewadia,
Inasemaje? Wakati umeweza kuwadia,
Bwana atende kazi,
Bwana atende kazi.
kwa kuwa wameitangua sheria yako.
Wameitangua ama wameweza kuikanyagia chini sheria ambayo ni ile ya Mungu. Na imefika wakati ambapo Mungu anasema ya kwamba imefika wakati ambao anapaswa kufanya kazi. Na hiyo kazi ilianzia wakati aliweza kumtuma mwana wake ili aweze kuitukuza ama kuinua ile ambayo ni sheria yake. Na tunaweza kujiuliza kwa nini aweze kuinua hii sheria yake? Hilo ndilo swali ambalo tunaweza kujiuliza. Tuweze kusoma kitabu kile cha Warumi 7:12 inasemaje? Tuweze kupata ile ambayo tunaweza kuita characteristics,
Ama sifa.
kizungu, ama sifa Ya sheria ya Mungu.
Sifa. Inasema hivi, 7:12 Warumi inasema, Basi torati takatifu.
Nasemaje? Tunapata ya kwamba torati ni nini?
Ni takatifu.
Ni takatifu. Na nani ni mtakatifu katika ulimwengu huu?
Mungu.
Mungu pekee. Teremka.
Amri ni takatifu.
Amri pia ni takatifu.
Na ya haki.
Na ya haki.
Na njema.
Na njema. So sheria hii ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kutupa ni kitu ambacho ni kitakatifu, ni kitu ambacho ni chema na ni kitu ambacho kina haki.
na ni haki,
So tukiweza kuishika sheria hii, tunaweza kupata utakatifu, tunaweza kuwa watu ambao ni wa haki na mengineo. Pia tunaweza kuangalia sifa nyingine ambayo ni ya sheria hii ya Mungu ambayo anaweza kutupa katika dunia hii. Kitabu ni kile cha Zaburi 19:7, 8 na uruke mstari wake wa 11.
Inasema hivi, sheria ya Bwana ni kamilifu.
Sheria ya Bwana ni kamilifu,
huiburudisha nafsi.
Huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini.
Ni amini.
Hutia mjinga hekima.
Hutia mjinga hekima. Sisi kama wanadamu tu wajinga, lakini ile sheria ya Mungu inaweza kututia hekima. Mstari wake wa 11 inasema.
Inasema hivi, tena mtumishi wako huonywa kwazo.
Tena mtumishi wako ambaye ni wewe mama uliyeketi pale, wewe baba uliyeketi pale, na mimi pia niliye hapa,
katika kuzishika kuna thawabu nyingi.
Anza msomaji. 11 hiyo. 11 hapo.
Inasema hivi, tena mtumishi wako huonywa kwazo.
Tena mtumishi wako huonywa kwa hizo sheria.
Katika kuzishika kuna thawabu nyingi.
Ukizishika hizi sheria unaweza kupata thawabu ambazo ni nyingi. Na tunaweza kujiuliza ya kwamba kuna wale ambao wanasema Yesu Kristo aliweza kutumwa katika huu ulimwengu na akaja akafanya kitu ambacho wengi wetu wanaweza kujitetea. Wanasema ya kwamba alikuja humu ulimwenguni ili aweze kuiondoa ile sheria ambayo ni yake. Lakini tunapata hiyo ni jibu ambalo si sahihi. Sifa nyingine ambazo tunaenda kuipata katika sheria hii, ndiposa tuiangalie sheria hii, je, inaweza kudumu milele ama haiwezi? Kitabu ni hicho hicho cha Zaburi 119, 142 inasemaje?
Inasema hivi, mstari wake wa 142, haki yako ni haki ya milele.
Haki yako ambayo ni sheria ile ya